Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika kuelezea ihdhar alhadidi, chuma ulete. Uchawi huu wa chuma ulete umekuwa ukitumika na watu wabaya. Watu wabaya wamefanya ni kwamba kama kitega uchumi chao wanakuwa wanatumia huu kuwapumbaza watu na kuwachukulia pesa zao na mali zao. Sasa aina hii ya chuma ulete ni kwamba vijana wadogo wamekuwa wakishiriki, watu wazima, watu wengi sana wabaya wamekuwa wakifanya. Sasa kuna aina nyingi sana za chuma ulete. Tahta lisani, wanaweka chini ya ulimi. Anapokuja na kukuongelesha maneno unakuwa katika hali ya sintofahamu. Kama kuna mali, kuna pesa, kuna bidhaa unampa, kwa sababu wewe unakuwa huelewi nini kinachoendelea. Kumbe tayari tahta lisani, chini ya ulimi ameweka ile chuma ulete yake. Sasa ile inakuwa inakudhuru, inadhuru, imewaumiza watu wengi sana. Watu wengi kwenye biashara zao zimekuwa zikiyumba kwa sababu wanapatwa na matatizo design kama hii ya chuma ulete. Sasa hii kitaalamu tunasema tahta lisani, chini ya ulimi, ni moja kati ya uchawi ambao wanauweka ili kumwangamiza mtu. Lakini unapojua tatizo ni nini, unajua ni vipi uweza kufanya ili kuondoa tatizo.